Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila.
The Bible says, therefore lay aside all malice and all guile.
Akaeleza yale ambayo Mungu havitaki viwekwe mbali.
And God spoke what he does not want that you put aside.
Na ni wewe uvifanye viwe mbali na wewe.
And it's you to put them aside.
Ni wewe uvikatae uwe mbali navyo.
It's you to refuse them and stay aside from them.
Mimi sikuweka mbali hila.
I did not put aside malice.
Mimi nikakamata hila.
I took hold of it.
Nikawa ndizo nazisumbukia.
That is what I was suffering about.
Nikawa ndizo nazitumikia.
That's what I was serving.
Maana ndani mwangu hakuna kupenda Mungu.
Because in me, there was no love for God.
Na Mungu anasema wekeni mbali uovu wote na hila.
And God says, put aside all envies and all malice.
Uovu wote na hila na usuda.
All envies and all malice and hypocrisies.
Ametaja mambo hapo ya kuwekwa mbali ambayo hayafai kukaa na Mkristo, ambayo haifai kukaa na mwongofu, ambayo hayafai kukaa na mtu aliyemwamini Mungu.
He has mentioned what has to be put aside that a Christian should not have, that a saved person should not have, that one who believes in God should not have.
Mungu anasema wekeni mbali.
God says, put aside.
Wewe ndio yako, kama vile mimi nilivyokuwa.
Now that is what you do. The way I used to be.
Haya tunaambia tuyaweke mbali, yani tujitenge nayo, yakawa mimi ndio yangu, ndio naishi nayo.
We are told to put aside. I mean, we separate from it. Then that is what I used to do. That's what I was living with.
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya injili hii.
But I thank God because of this gospel.
Jamani, mimi napenda injili ya missionary.
Surely I really love the gospel of missionary.
Napenda Mungu wa missionary mimi kwa kazi kubwa ambayo amefanya maishani mwangu.
I love God of missionary for the great work that he has done in my life.
Mimi ni